Okay, mtazamaji wa Clouds 360, tupo na wewe, tunaendelea kuwa na wewe mpaka pale utakapofika tamati kwa siku ya leo. Tulisikia wanasaikolojia wakitueleza mambo muhimu sana kuhusiana na familia na jinsi gani ya kuweza kukabiliana na changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza, hususan pale mwanamke anapopata nafasi ya kuwa kiongozi katika familia, lakini kupata kazi na kuwa na kipato kikubwa kuliko mwenza wake. Kwa hivyo tunashukuru kwa mchango wao mkubwa kutuelimisha wananchi wa Tanzania. Kwa sasa tumerejea hapa na niko na mgeni mwingine wa pili, wakati wenzangu wanaendelea na michakato mingine, basi nikutambulishe naye Remmy Mbowa. Huyu ni mtiania ubunge wa jimbo la Nanyamba kupitia Chama cha Mapinduzi kwa maana ya CCM. Remmy, karibu sana.
Asante sana.
Kwanza umependeza.
Asante sana.
Unawaka, hongera.
Shukran sana.
Hongera sana kwa uthubutu wa kutia nia. Unajua sio kila mtu anaweza, eh?
Ndio kabisa.
Yaani ile ari ya kusema mimi nataka niende nikapiganie jimbo la Nanyamba. Yaani ilikuwa kwaje fikra hizo?
Kwanza kulikuwa na
Uliamuaje yani? Yaani ilitokea tu ghafla?
hapana, haikutokea ghafla. Nikiwa darasa la sisi kule kwetu kuna historia, ndoto ya wananchi au wanananyamba wenyewe kutaka mtoto aliyetoka kwenye ardhi ya Nanyamba pale kuwa mbunge tangu zamani, wakati jimbo letu likiwa Mtwara vijijini.
Okay. Okay.
Kwa mwaka 2015 bahati nzuri tukapata jimbo letu la Nanyamba.
Aha.
Kwa hiyo mimi nilirithi ile ndoto kutoka kwa wanananyamba wenyewe kwamba siku moja na mimi nitarudi nyumbani kwa ajili ya kuweza kupigania ile ndoto ya wanananyamba kupata mtoto wao ambaye atakwenda kuwawakilisha kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay. Kuwa msemaji wao.
Kwa hivyo haikuwa ndoto ya hafla. Mwaka huu ndo nikasema kwamba sasa nadhani kwanza nimepata maarifa kwa maana nimesoma, lakini cha pili nimepata exposure, nimejifunza, nimekutana na matukio mengi kwenye maisha.
Okay. Yeah.
Sasa ninatosha na hekima zangu zinanitosha kurudi nyumbani kwenda kuwaomba wajumbe wa Chama cha Mapinduzi waweze kunichagua na chama changu cha Mapinduzi kiweze kuniteua kuwawakilisha wananchi wa jimbo la Nanyamba kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo ni ndoto ya muda mrefu na si ndoto yangu, ni ndoto ya urithi. Nimeirithi kutoka kwa wananchi wenyewe wa jimbo la Nanyamba na ndoto yao ya kuona mtoto wao waliyemzaa, waliyemlea, waliyempeleka jando, waliyemkuza anakuja kurithi madaraka na kuwawakilisha kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na hongera sana. Yaani una inspire vijana wengine wengi kuwa na matamanio, kuwa na ndoto kama za kwako.
Shukran. Shukran sana.
So sio kila mmoja kama nilivyosema na uwezo wa kufikia ndoto hizo.
Shukran sana. Hakika.
Remmy, ni kwamba mchakato wa uteuzi wa ndani ya chama ulikuwa na watu wengi wenye majina makubwa, wenye uwezo, wenye kila aina ya kipaji. Lakini ukafikia hatua ukapata nafasi ile wewe, ukapata ridhaa ya kwenda kugombea. Ilikuwa imekaaje kwanza? Yaani ukuiwaza mara mbili mbili?
Mara ya kwanza wakati nakwenda kugombea nilisema nataka nifanye interest ya kisiasa kwa sababu mimi ni kijana ambaye nimerithi ndoto ya watu wa Nanyamba kutaka kuwa na kijana wao ambaye anataka kuwawakilisha kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah. Uh-huh.
Kwa hivyo nikasema ngoja niende nikaombe ridhaa ya chama changu. Nilipokwenda nilidhani kwamba itakuwa kama miaka yote kwamba tutakwenda tutagombea wote, alafu wote tutakwenda tutapata nafasi ya kwenda kushawishi wajumbe. Nikasema mimi naweza kuzungumza, na uwezo wa kushawishi na nina hoja. Lakini hafla mwezi Januari Chama cha Mapinduzi kikabadili utaratibu kwamba kitakwenda kuteua watu wagombea ambao watakuwa tayari wamepita kwenye mchakato kuanzia kamati za wilaya mpaka kamati kuu ambao watakwenda kugombea.
Yeah.
Kwa hivyo nakumbuka ilinishtua sana.
Haikukushtua? Ehe.
Ilinishtua sana kwa sababu namba moja, sikuwahi kugombea kabla na wala sikuwahi kwenda kusumbua. Unajua wanasiasa wengi walianza mapema kwenda kumsumbua mbunge, lakini mimi nilikuwa nasema maadili ya Chama cha Mapinduzi yameweka wazi kwamba filimbi itakapolia ndipo ambapo mgombea anapaswa kwenda sasa jimboni na kufuata taratibu za chama. Kwa nikasema pengine labda sikupita pita na nini chama kinaweza kikapata wasiwasi kwenye kuniteua.
Ndio.
Lakini nilipata moyo sana katika kitu ambacho kilinipa moyo kwa kiasi kikubwa ni tabia ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais anaonyesha kabisa kwamba yeye ni mama.
Yeah.
Ushawahi kuona we kama mtoto unasema mimi ili dumu la lita 5 la maji siwezi kubeba, lakini mama yako anakuambia unaweza, chukua.
Yeah.
Mienendo ya Mheshimiwa Rais kwenye miaka yake 4 ambayo amekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amejitahidi sana kuthubutu kuwapa vijana nafasi ambazo zingine unaona kabisa kwa miaka mingi vijana walikuwa hawapewi.
Hawazipati.
Yes, kwa hivyo amewa. Lakini pia wakati nikiwa na pressure ya uteuzi, Mheshimiwa Rais aliweka wazi wakati anafanya mkutano mkuu maalum wa kwanza na wa kihistoria wa chama cha siasa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanyika kwa njia ya mtandao, akasema kwamba tutajitahidi, sasa tunakwenda kuchuja, tutajitahidi kuwapa nafasi vijana waweze kupata nafasi na wao kulitumikia taifa lao.
Yeah. Vijana, yeah.
Kwa nilipata moyo na kwa kiasi kikubwa nilijiona nikiwa kati ya hao vijana ambao Mheshimiwa Rais atawaruhusu waende wakaanze safari yao ya kushawishi wananchi kuwawakilisha kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay.
Basi siku ya pili mimi nikatafuta popcorn, nikakaa kwenye TV, nikamsubiri CPA Amos Makalla akatangaza kuniteua na mimi nikaenda.
Ehe. Mkeka ule ukaanza kuelezwa.
Hakika kama ambavyo
Ulijisikiaje? Yaani the feeling ambayo uliipata wakati umesikia jina lako ilikuwaje?
nilifurahi sana kwa sababu yalianza majimbo, kuna ma role model ambao mimi ndo nawakubali yani.
Okay.
Nikaona hawatajwi.
Ubaki unashangaa imekuwaje?
Pressure sasa ikaanza, lakini ilipofika kwetu, lilipotajwa jina langu, kusema za ukweli nilifurahi sana.
Yeah.
Na sikujiamini kwamba nitakuwepo. Ndio maana wakati majina yanatangazwa nilikuwepo hapa hapa Dar es Salaam.
Aha.
Niko kazini, naendelea na kazi kwa sababu sina uhakika. Kwa hiyo lilipotangazwa jina tu nikachukua begi langu na nini, safari nyumbani kuambia jamani, Chama cha Mapinduzi kupitia kamati kuu inaongozwa na mwenyekiti wetu Dr.
Huyo nduki. Yeah.
Samia Suluhu Hassan imesema nije mnisikilize, msikilize ajenda zangu kisha muamue kunipa ridhaa za maoni kwenye sanduku la kura, kwa sababu kura zilizopigwa ni za maoni, lakini vikao vingine vya kamati ya siasa wilaya, kamati ya siasa mkoa na sasa kamati kuu itakwenda kuamua nani atapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo letu.
Ndio. Muamue. Yeah. Kwa hiyo hapo ulikuwa unaongea na wajumbe. Ukaenda kuwaambia sasa kijana yenu ndio mimi.
Yes. Kwamba kijana wenu mwenyekiti wa chama chetu na kamati kuu imesema nami nimo, nije hapa niongee na nyie.
Yeah. Sawa. Okay.
Yes.
Mchakato ulipoanza mpaka ulipofikia, umekufunza kitu gani?
Umenifundisha kuna gap kubwa sana kati ya siasa halisi ile ya on ground ya wananchi kule na siasa tunayoifikiria sisi huku. Ukienda kwa mfano kwetu kule Nanyamba, ukakutana na wananchi, changamoto zao sio za kitaifa, ni changamoto za kule kule.
Okay. Pale pale.
Ehe. Kwa mfano sisi kwenye jimbo letu la Nanyamba na kwa ujumla kusini, siasa namba moja kwetu sisi hapa ni korosho
Oh.
na huduma za jamii, ambayo tangu uhuru Mheshimiwa Rais Dr.
Okay.
Samia Suluhu Hassan kupitia wizara ya Kilimo wameanza kutoa pembejeo bure ndani ya miaka 4 kwa wakulima. Lakini cha pili, Mheshimiwa Rais aliingia madarakani bei ya korosho ikiwa shilingi 2000, lakini mwaka huu bei imepaa mpaka shilingi 4000. Lakini cha tatu, kulikuwa na struggle ya wakulima kuhusiana na minada ya bei za korosho. Serikali ya awamu ya 6 imeboresha kwa kuleta mfumo wa TMX kwamba minada inafanyika kwa njia ya mtandao, kiasi kwamba wananchi wanaweza wakajiorganize kwenye kila kata, wakaweka TV wakaangalia live kuona yes jinsi ambavyo inaenda wakashuhudia.
Ndio. Online kwenye mtandao. Jinsi inavyoenda.
Kwa hiyo ukienda kule lakini kingine, kuna mradi mkubwa unaendelea kwenye kata ya Mtiniko kijiji cha Maranje wa ujenzi wa kiwanda kikubwa cha kubangua korosho.
Aha.
Kwa hiyo unapokwenda kule watu wananchi wanataka kusikia mwendelezo wa hivyo, ubunifu kutoka hapo ni nini?
Kutatua shida zao zile za pale.
Yes, yani serikali imefanya hivyo kuhusiana na korosho. Wewe kama mbunge unaleta utashi gani Unakwenda kuleta kitu gani kipya? Kwa sababu serikali imefanya yote hayo. Ndo nilipata nafasi tena ya kuweza kuzirevamp zile hoja zangu. Nikaenda nikawaambia mimi nikipata nafasi pia nitashawishi wawekezaji waje kununua mabibo ili waweze kusindika mvinyo unaotokana na mabibo tuuze na nini na nini, kwa sababu hoja nyingi kwenye korosho zilifanyiwa kazi.
Yeah.
Lakini pia hoja zingine ni huduma za kijamii.
Yeah.
Unaenda kuna kata moja inaitwa Chawi. Kule wanakuambia hapa tulikuwa na zahanati moja tuliyokamilika. Lakini baada ya Rais Samia kuingia amejenga zingine 4. Yaani amejenga mara 4 yake. Yaani tangu uhuru,
Okay.
kabla Rais Samia hajaingia kulikuwa na zahanati moja.
Moja. Kwa hiyo zimeongezeka.
Baada ya kuingia zimeongezeka 4, yani jumla zimekuwa 5. Umeona?
Okay.
Ukienda hapo hauendi tena na ajenda za huduma za afya. Hapo watakwambia hapa tuna shida ya usimamizi wa maji na nini na nini. Hakuna mahali ambapo utafika. Mimi nimepita kwenye kata zote 17 za jimbo la Nanyamba. Hakuna mahali ambapo utafika utaambiwa hapa tuna kero za sheria za uchaguzi. Hakuna mahali.
Kila kitu kiko sawa.
Hakuna mahali. Yaani wananchi nadhani ni very selfish. Wanajali sana kuhusiana na huduma zao binafsi kuliko huduma za kitaifa.
Kwa hiyo nataka huduma za maeneo, kwa sababu ndio wanakoishi of course.
Yes. Ewe.
Ndio wanakokaa.
Kabisa.
Okay, hebu niambie future yako baada ya mchakato mzima katika siasa kuweza kukamilika. Future yako ni ipi?
Mpaka nimeteuliwa kwenda kuomba kwenda kugombea ubunge, kutia nia kugombea ubunge kwenye jimbo la Nanyamba, nikawafikia wajumbe, nilipitia michakato. Tupitia mchakato, tulianza kwanza kamati ya siasa ya wilaya, baadaye kamati ya siasa ya mkoa, baadaye kamati ya maadili na ulinzi na usalama, baadaye kamati kuu ikaenda ikateua. Kama kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi iliridhia jina langu liweze kupendekezwa kati ya wale ambao walikwenda jimboni kwenda
Kujieleza nao.
kutia nia kwa kueleza ile nia kwa wajumbe, imani yangu ni kwamba taifa limeona kwamba mie ni kijana mwema, ninayefaa, mwenye uwezo wa kulitumikia. Kwa hivyo aidha chama changu kitaniteua ama hakitaniteua kugombea ubunge kwenye jimbo la Nanyamba, bado ninayo nafasi ya kuweza kuonesha au kusaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kutupeleka kwenye Tanzania tunayoitaka. Yako majukwaa mengi.
Okay.
Hata wewe Sofia Kesi unapoamka asubuhi hapa kwenye Clouds 360 ukatoa habari njema kuhusu taifa lako, unamsaidia Mheshimiwa Rais kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kupeleka mbele gurudumu la maendeleo katika taifa letu.
Ambao unaweza kusimama. Yeah. Okay. Okay.
Kwa hiyo future yangu ya kisiasa iko salama chini ya Mheshimiwa Rais ambaye mara zote amekuwa akiamini vijana, akiamini kwamba sisi vijana tuko tayari sasa kuweza kurithi madaraka na taratibu taratibu tuweze kuanza kushika kijiti ambacho wao kwa miaka mingi wameweza kukishika.
Kwa maana hiyo utaendelea kuwa karibu na yule ambaye atapata ridhaa, nafasi na kutekeleza yale yote ambayo uliwaeleza wananchi, si ndio?
Yes, hakika. Hakika yule ambaye atateuliwa na chama chetu cha Mapinduzi kupeperusha bendera yake, nitamuunga mkono kwa 100%. Nitampa ajenda zangu ambazo zilipendwa na wajumbe walionichagua, walionipigia kura.
Okay.
Tutashirikiana kwa pamoja kutafuta kura za CCM ili kuweza kumpa chemistry Mheshimiwa Rais, kwa maana ya rais wa CCM, mbunge wa CCM, diwani wa CCM.
Okay.
Halafu kisha nitaendelea mimi kwa majukwaa yangu mengine kuweza kuwatumikia wananchi nje ya uwakilishi bungeni.
Kuwatumikia wananchi pia kwa majukwaa mengine. Okay. Tunasema huo ni uzalendo, sio wote wanaamua kufanya hayo.
Hakika.
Mwingine anaona amekatwa, imeshindikana, basi anasusa, anakimbilia maeneo mengine.
Yes. Hakika.
Anyway, swali langu la mwisho, kuna mtazamo gani kuhusu siasa ambao ulikuwa nao tangu awali, baada ya kuingia ukaona mchakato mzima imepelekea mawazo yako kubadilika?
Zamani nilikuwa nadhani kwamba mitazamo ya watu kwenye mitandao ya kijamii ndio mitazamo ya wananchi. Kwamba mawazo ya watu kwenye mitandao ya kijamii ndio mawazo ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini si kweli. Ukienda kwa wananchi kule wana mitazamo tofauti kabisa. Kama ambavyo nilisema mwanzo, ukienda kule hawajui chochote kuhusiana na no reforms no elections. Ukienda kule hawajui chochote kuhusu press conference za Humphrey Polepole. Ukienda kule wanajua huu ni mwaka wa uchaguzi.
Wanataka kuchagua viongozi wao watakaokwenda kutatua kero zao. Wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walio wengi ni very selfish. Wanawaza sana kuhusiana na changamoto zao zinazowakabili. Ukienda kule kwetu ukawaambia rais huyu unajua hajafanya kitu chochote, watakuambia sisi bandari yetu ya Mtwara kwa miaka mingi sana ilikuwa ipo hapa lakini haisafirishi korosho. Amekuja huyu rais amefanya maboresho, korosho ya Mtwara inapita kwenye bandari hii. Watakwambia unajua rais huyu hajafanya chochote, watakwambia sisi kwa miaka yote minne ambayo rais huyu amekuwa madarakani ametoa pembejeo bure kwa wakulima. Kwamba unajua rais huyu hajafanya chochote, watakwambia sisi kata ya Chawi ametukuta tuna zahanati moja iliyokamilika sasa hivi ziko 5, amejenga 4.
Ameongeza hizo nyingine.
Kwamba unajua rais huyu hajafanya chochote, watakwambia tangu uhuru barabara inayounganisha halmashauri ya Mtwara manispaa, Mtwara vijijini Nanyamba, Tandahimba, Newala, Masasi ilikuwa haina lami, lakini ilikuwa inapitisha uchumi mkubwa wa korosho. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa rais wa kwanza tangu uhuru kwenda kujenga ile barabara kwa lami.
Okay.
Watakwambia sisi hizo habari hatuna.
Hawana hizo nyingine, okay.
Yes. Kwa hiyo nilichojifunza kwa kiasi kikubwa, vyama hivi vya siasa vingine vinatakiwa kwa kiasi kikubwa kutoruka stage ya mapambano ya kisiasa. Falsafa za Chama cha Mapinduzi kwenye maendeleo zinaeleweka sana kwa wananchi. Lakini leo nikikuuliza Sofia Kesi na mwananchi, wewe unaijua falsafa ya NCCR Mageuzi kuhusu kilimo? Wanaamini nini kuhusu kilimo? CUF wanaamini nini kuhusiana na mahusiano ya kimataifa? Chadema wanaamini nini kuhusiana na elimu?
Lakini inawezekana kwa upande wao kuna watu ambao wanayasikia wanayajua pia upande wao.
Kwa maana ya wananchi au vyama.
Wananchi na wao wenyewe, kwa sababu mwisho wa siku wanapotoa ilani zao huwa wanaeleza wale ambao wanakuwa nao.
Ukienda kuwasikiliza wananchi hasa wa maeneo ya vijijini, wao wanaamini. Kwanza ukiwasikiliza wanasiasa wengine wanasema tu CCM unajua, yani wana criticize kile ambacho CCM wamekileta bila kuleta na wao kwamba wazo mbadala hapa ni hili.
Okay.
Wanasubiri CCM iwe na wazo kwanza ndo waje walipinge. Lakini wao kuwaletea wananchi, kwa sababu ukienda kwa wananchi, ukienda ukawauliza kwamba bwana, mimi nimekuja, tunataka tufanye hivi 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 hivi, wale wanasema kwamba CCM yes ndo ambacho wanafanya. CCM wanakuja wanatuambia sisi kwenye ilani ya mwaka huu tunataka tununue mashine za kuchimba maji kwenye kila halmashauri, lakini wengine hawatupi wazo lingine mbadala ili tuweze kushindana nalo.
Sawa. Kwa hiyo wanachohitaji ni mawazo mengine mbadala.
Yes, mawazo mbadala.
Sawa, tunaenda kuhitimisha Remmy, utaniwia radhi muda wetu unakimbia, tunahitaji pia kuwa na James Tupa Tupa hapa kwa ajili ya taarifa za kimichezo.
Ndio.
Experience yako kwa wajumbe ikoje?
Yes.
Maana wajumbe wamekuwa wakizungumza sana kwenye mitandao ya kijamii. Wewe umekutana nao, experience yako?
Of course nilikutana na wajumbe, na sisi kwenye jimbo letu la Nanyamba tulikuwa na wajumbe 9,000. Kwa sababu Chama cha Mapinduzi mwaka huu kimeongeza demokrasia ya watu hasa ambao wana vigezo vya kupiga kura. Kwa hivyo tumekuwa na wajumbe 9,000 kwenye jimbo letu, nimekutana nao na nimepita kwenye kata zote 17. Wajumbe ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ni watu ambao CCM kwanza, mambo mengine yote baadaye. Nilivyo experience wajumbe ni watu wanaopenda mahusiano sana, yani kwamba wewe tunatulizika na wewe, unajua wewe mama yako,
Kwamba kila mahali mko nao pamoja yani.
unajua wewe mjomba wako, unajua. Na hata maeneo ambayo mimi nilipata kura nyingi kidogo ni yale maeneo ambayo yalikuwa na asili yanafungamana na mimi moja kwa moja kiasili, na bondi nao ya kihistoria.
Una bond nao. Okay.
Lakini pia kuna maeneo mengine walikuwa wanaambia, mbona wewe una hoja nzuri sana lakini mbona no, wananijua lakini mbona umechelewa kuja kueleza nia yako kwamba unataka kuwa mbunge.
Hatukujui. Haujaja huku muda mrefu au? Okay.
Nikawaambia kwamba maadili ya Chama cha Mapinduzi hayataki mimi nije nimzongezonge mbunge akiwa anaendelea na majukumu yake. Kwa Kwa hiyo wajumbe kwa ujumla, tofauti na wanavyoelezwa, wajumbe si watu wabaya, wajumbe ni watu wema, lakini wajumbe wanakipenda chama chao cha Mapinduzi.
Mm. Mhm. Kwa hiyo vile wanavyosemwa zile utani utani kwenye mitandao sivyo kama ambavyo watu wanajua, si ndio?
Sivyo, tofauti ni moja tu, ni kwamba watu tunavyowaona kwenye mitandao ya kijamii, tukimuona James Tupatupa kwenye mitandao ya kijamii, tunavyomchukulia sisi, tunataka wajumbe wamchukulie hivyo hivyo.
Eh. Mm. Eh. Tunahisi tunamjua zaidi. Okay.
Lakini wajumbe wako kule field, wanataka kumuona James Tupatupa ambaye wao wanamjua, walimzaa, walimlea na wanamuona kama kiongozi wao.
Mm. Mm. Ehe.
Kwa hiyo sisi tunavyokuchukulia wewe Sofia Kesi kama mtangazaji, kama watu ambao, kama mtu ambaye tumekufollow kwenye mitandao ya kijamii, tunaamini wajumbe wanapaswa kukuchukulia hivyo.
Okay. Mm. Mhm. Mm.
Wajumbe hapana.
Ni tofauti kabisa na picha iliyopo.
Ni tofauti kabisa. Wao wanamchukulia Sofia Kesi yule ambaye wao ni halisi yule wanaishi naye kila siku.
Haya, Remmy Mbowa, asante sana kwa muda wako, asante kwa kutueleza, umetupa picha ya kile ambacho wengine tulikuwa hatukijui, eh. Na kubwa zaidi ni fursa kwa vijana ambao walipewa kujitokeza na kuweza kuingia katika mchakato wa kutia nia. Kwa hivyo ni fursa ya kipekee. Tupa hapa
Yes. Ukitaka kuamini alichosema Remmy mjuaji kwamba wajumbe hawaangalii profile yako sana ya nje.
mm, mm, mm,
Ndugu yangu kakaangu Dr. Isaac alishiriki uchaguzi Ubungo 2020, walimpa kura 0, alafu watu wakamuomba selfie.
mm.
Umetusaidia kwenye njia panda bwana, tunaomba bwana utusaidie bwana, kumbukumbu hizi.
Ukapiga picha.
Sasa unaona bwana
Kwamba wananchi wa Ubungo walitaka kumuona Dr. Isaac Maro, kwamba we Dr.
Eh.
Isaac ni mzuri sana kwenye njia panda, lakini huku kwetu hatujakuona.
Mm. Mhm. Huku bado.
Kwa hivyo au pengine tumekuona unaweza, lakini si kuliko fulani.
fulani yes,
Yes, kwa hivyo hivyo ndivyo alivyo Sofia. Kwa kumalizia, na nataka nimalizie na vitu viwili.
Eh.
Cha kwanza, nataka nimtakie kila laheri sana Mheshimiwa Rais Dr.
Mm. Mhm.
Samia Suluhu Hassan anapoelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Okay.
Pengine ni kawaida kabisa kwa nchi yetu kujaliwa kuwa na rais mzuri, rais bora.
Mm. Mm.
Tangu Mwalimu Nyerere, Mzee Mwinyi, Benjamin Mkapa, Big Ben wa kwanza, Dr.
Mzeki, yes,
Jakaya Kikwete, Dr.
Kete.
John Pombe Magufuli.
Mm.
Tumekuwa na marais bora sana, lakini ni nadra sana kupata rais bora lakini aliye tayari kurithisha madaraka kwa vijana.
Mm. Mm.
Ni nadra sana, na Mheshimiwa Rais ameonyesha hilo. Sisi vijana wanyonge tusio na connection,
Mm. Mhm.
tusio na mambo makubwa, tunapomuona Rais Samia yuko pale Ikulu anaendelea kuwaamini vijana katika nafasi mbalimbali za kuwarithisha madaraka, tunakuwa na confidence sana na tunajivunia sana kuzaliwa Tanzania, na anaendelea kuzifanya ndoto zetu ziendelee kuchipua.
Mm. Mm.
Kwa hivyo, kwa sababu hiyo, namtakia kila laheri, afya njema, aweze kulivuka salama hili jambo inshallah, ili aweze
Sawa.
inshallah.
kwenda mbele.
Shukrani sana.
Lakini cha pili, nataka nitoe shukrani zangu za dhati kuanzia mchakato ulipoanza mpaka hapa, kwa wale ambao waliniunga mkono kwa sala na maombi, kwanza kwa wafanyakazi wa Clouds ambao kwa kiasi kikubwa walikuwa wananipigia simu, wananiposti, wananipa moyo kijana wao kwamba kijana nenda na waonyeshe.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Lakini cha pili, familia yangu kwa kiasi kikubwa, mama yangu mzazi, dada zangu, kaka zangu kina Hamza Mbowa, Ali Mbowa na wengine waliacha shughuli zao wakanisindikiza kwa ajili ya kampeni.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kingine, wagombea wenzangu kwenye kura za maoni.
Mm. Kwenye kura za maoni, okay.
Watu walikuwa nilikutana na mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Liwale, Goodluck Mlinga, akaamba unaenda kwenye kura?
Mlinga Mlinga yuko Liwale
Yuko Liwale.
Mhm.
Akaambia unaenda kwenye kura za maoni. Nilikutana naye Dodoma. Akaambia ukimaliza kura za maoni jiangalie.
Mm.
Lakini nilienda kule, mbunge ambaye yupo na yeye aligombea, amegombea na sisi na ameongoza kwa kura za maoni, mzee wetu Abdallah Chikota
Mm. Mm.
Chikota.
Mm.
alinikaribisha. Tofauti na maeneo mengine nilikuwa nikipigia wenzangu, kuna giliba kidogo, mtu amekununia na nini, lakini mzee
Mm. Kule upata support yote.
alikuwa sawa, njoeni tugombee jamani, tugombee karibuni.
Mm. Mm.
Na tuligombea, na haukuwa uchaguzi mwepesi kwake na kwa kila mgombea, ulikuwa uchaguzi mgumu, lakini alisema karibu jamani, tugombee, tushawishi, na Nyamba ni yetu sote, tuwashawishi wananchi waweze kugombea.
Mm. Okay. Sawa.
Na wengine kina Dadi na Manje, kina Rukia Mchika na wengine walipokea na
Mm. Nikushukuru, utamaliza na kukimbiza.
ndio.
Asante sana Remmy Mbowa, mtiania ubunge wa jimbo la Nanyamba kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi.
Shukran sana.
James Tupa Tupa, nimemaliza na wewe.
Yes, yeah,
Shukran.
Jana Yanga walichangia?
yes, jana Yanga walichangia na imekuwa story ya Afrika Mashariki na Kati.
Okay.
Yes, baada ya kuchangia wanasema talk of the town, wamechangia shilingi milioni 100.
Mm.
Lakini kimsingi wao kulikuwa na mikono miwili pale ya Yanga, kwa maana ya kuna Yanga kama Yanga ambayo imechangia milioni 100, alafu kuna wadhamini wakuu wa Yanga kwa maana ya GSM Group nao wamechangia B 10.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo jana Young Africans pale walitawala, kitu ambacho kimeleta story nyingi sana, lakini summary ama ufupi wa story hii, unajua katika maisha kuna tunasemaga kuna self censorship, yani ujitathmini wewe mwenyewe.
Mm. Mhm. Wewe mwenyewe ya.
Soma kwanza vitu alafu jitathmini wewe mwenyewe. Ndio maana jana nilisema kwamba wenzetu huwa wanaupenda mpira alafu baadaye wanaanza kupenda wanakuja wanazipenda timu.
Mhm.
Yaani unaweza kukuta kuna mtu anaangalia tu mtoto labda wa Remmy Mbowa nyumbani pale, anaangalia TV, anapenda, anaangalia TV anajikuta yani wenzake wanaenda kwenye michezo mingine yeye, lakini ukija mpira ana concentrate, lakini baadaye anaanza kukuuliza, baba, hii timu gani?
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Hii timu inaitwaje? Kwa hiyo kwanza alikuwa na alidevelop interest na mpira,
Mhm.
Ndio.
alafu baadaye akasema hapa ikicheza Simba mimi nabaki, ikicheza Yanga mimi nabaki.
Mm.
Kwa hiyo sasa pale kwenye kuconcentrate na timu ndio unaanza kujiuliza historia ya timu imetokea wapi, ni timu ya aina gani?
Mm. Mm.
Sasa ukiangalia hizo nadhani ngumu sana kupata tabu. Kwa mfano sizungumzi kwa maana ya ubaya, nisichukuliwe kwa maana ya ubaya,
Mm. Wasikunukuu vibaya.
wasininukuu vibaya, lakini ukienda uwanja wa Taifa kwenye mechi ya Simba Sports Club au dhidi ya Yanga au dhidi ya timu ya kimataifa, washabiki wengi wa kigeni wenye asili ya Kiarabu ama Asia utagundua ni wa Simba Sports Club.
Mhm. Mm. Okay.
Iko hivyo, na ni kutokana na historia kwamba Simba Sports Club toka mwanzo ilikuwa inaonekana kama ni club fulani ya watu fulani, unaona bwana, wageni, unaona bwana, watu wa hapa lakini wenye asili ya kigeni, either Europeans, Arabians, watu wa aina hiyo, Wahindi kwa maana hiyo.
Mm.
Young Africans nayo ukirudi nyuma utakuta kwamba ni timu ambayo kimsingi ilikuwa inawakilisha sana uzawa.
Mm.
Timu ambayo ilikuwa inapambana kwenye kuhakikisha watu wanakutana kwa pamoja, wanajadili masuala ya maendeleo ya taifa, harakati za taifa na vitu vinginevyo vingi.
Mm.
Na ushahidi unaonesha hivyo kwa maana ya namna ilivyotengenezwa kwenye baadhi ya mali zake, upatikanaji wake, jengo, fedha zimetoka kwa aliyekuwa rais wa Zanzibar Mzee Karume.
Mhm.
Wakati huo alikuwa makamu mwenyekiti wa CCM Taifa.
Mhm.
Yes, wakati huo akiwa makamu mwenyekiti wa CCM Taifa.
Yeah.
Lakini pia Young Africans wana kiwanja wamepewa Zanzibar.
Aha.
Hakijawahi kuzungumzwa, lakini wana eneo kwa ajili ya kutengeneza, yes.
Mm. Liko kule.
Lakini utaona mjumbe wa kudumu wa bodi ya
Wadhamini.
wadhamini wa Young Africans ni Bibi Fatma Karume, mke wa Mzee Karume, si ndio?
Mm. Mm. Mhm.
Lakini hiyo kama haitoshi, ukifuatilia wanachama, kama ndugu yangu utakuwa mwanachama wa Yanga, basi utagundua kuna wanachama fulani manguli wa siasa nchini ambao ni namba 1 na namba 2 katika zile kadi za Yanga, lakini Mzee Karume akiwepo hapo.
Ndio.
Kwa hiyo ni historia ambayo inaonyesha hawa watu Yanga pamoja na Chama cha Mapinduzi na harakati
Mhm.
Wametoka mbali.
wametoka mbali.
Nataka niongezee hapo hapo.
Mm.
Kihistoria, mtu ambaye ataishangaa Yanga kuichangia CCM hajui historia yao.
Mm. Mm.
Hawa ni ndugu. Miaka 1930 mpaka mwaka 1960.
Mm.
Wakati huo kuna chama kinaitwa TAA ambacho baadaye kilikuja kuwa TANU,
Mm.
Tano.
Mm.
kinapigania uhuru. Walikuwa wanaitumia sana klabu ya Yanga kama sehemu ya kukutania na kuemphasize watu waweze kudai uhuru.
Mm.
Lakini cha pili, kuchangisha fedha ambazo zinatokana na viingilio Yanga
Mhm. Mm.
Yes.
ikicheza kwa ajili ya kuweza kusaidia harakati za uhuru.
Mhm.
Kwa hivyo mpaka Tanzania ilipopata uhuru, TANU ikaingia madarakani na ACT Zanzibar, baadaye ikaungana ikaja kuwa Chama cha Mapinduzi.
Okay. Mm.
Kuna mwingiliano kati ya Chama cha Mapinduzi na Young Africans. Kama kuna shabiki wa Yanga ambaye na sio Young Africans tu, hata Mzee Karume ambaye ni alikiwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, alitoa fedha pia za ujenzi wa jengo la Simba.
Yeah. Yes.
Na imani leo kabla haijaisha Simba itakuwa imeshaichangia CCM kabisa. Kwa sababu za kihistoria za hivi
Hiyo ni breaking.
Yes.
vilabu. Kwa sababu leo mshabiki wa Yanga akianza kulalamika kwa nini Yanga wameichangia CCM, CCM watauliza tumechangia vingapi ndugu zangu kama
Yes.
Basi watu warudi kwenye historia, nadhani ndio la
chama. Yes.
Yeah, unajua inawezekana kujiuliza timu unayoshabikia sio sahihi, yani timu ilichofanya sio sahihi, au wewe unashabikia timu ambayo si sahihi kwako.
msingi. Huijui vizuri pia.
Yes. Pengine wewe una hisia kali sana haikufai.
Ehe,
Nitakupa mfano pia, sio Yanga tu, hata Barcelona ina mrengo wa kisiasa.
yes.
Tena wao wameenda mbali zaidi, uwanja wao wa Camp Nou unatumika mpaka kwenye harakati za kisiasa, mikutano. Kuna mechi kabisa walifunga mlango mashabiki wasiingie kuonyesha kuprotesti dhidi ya polisi ambao walikuwa wanazuia Wakatalani wasiende kupiga kura ya kujitenga.
Yes. Yes.
Ni klabu lakini imeamua kuwa na mrengo wa kisiasa kwamba sisi ni watu wa mrengo. So sio klabu moja, ziko vilabu nyingi, na chanzo namba moja ni sababu za kihistoria.
Nyingi sana.
Kwa hivyo wale mashabiki wa vilabu vya Simba na Yanga ambao bado hawajaamua kushabikia hivi vilabu, kabla hawajaamua kuviopti, wanatakiwa kujua historia ya vilabu hivi kabla hawajaingia.
Okay. Wasome historia.
Lakini cha pili, alisema Sir Alex Ferguson kwamba vitu kuhusu mpira havihusu mpira.
Yes. Yeah, kitu kizuri kuhusu mpira.
Wakati mwingine vitu kuhusu
Akihusu mpira.
Avihusu.
mpira havihusu mpira.
Yes.
Kwa hiyo wasione wana viwanja, wana nini. Ni wakati mwingine watu wanakutana jioni, wanakunywa chai, wanasaidiana. Ni kawaida kwa Young Africans kuichangia
Vitu vingi. Yes.
Haya, tuiache
CCM.
Kwa hiyo, yes.
Yanga, twende kwa michezo ambayo ilikuwa inafanyika jana.
Sawa. Sofia, kuna habari moja kubwa ningependa tumalize nayo. Shirikisho la soka barani Afrika CAF kimsingi wamesitisha kwanza uuzwaji wa tiketi za mchezo wa Kenya dhidi ya Zambia, mchezo wa Jumapili ambao umepangwa kufanyika Jumapili, na sababu hizi ni kutokana na vitendo vinavyoashiria uvunjifu wa ama kutokuwepo kwa usalama kwenye mchezo uliopita wa Kenya Harambee Stars dhidi ya
Okay.
Morocco.
Morocco, lakini pia katika mchezo wao dhidi ya Congo DRC. Watu waliruka ukuta, baadhi ya mageti yalifunguliwa kwa nguvu, kama mtu of course kama unavyoona kwenye TV, na kupelekea kuwepo na kuto kuwepo na ule utaratibu wa kukaguliwa ticket na vitu vinginevyo.
Yeah.
Kwa hiyo utaratibu huo umepelekea CAF kuzuia kwanza ticket kutoendelea kuuzwa, ikiwa
Kwa hiyo kuna uwezekano wakaingia kucheza bila ya mashabiki.
inawezekana watatoa taarifa rasmi, lakini so far wamezuiwa tu kwanza. Sasa walishaanza kwanza kuuza, kwa hiyo watakuja na taarifa kwamba wale ambao tayari walikwisha nunua watarudishiwa fedha au wale wataingia au watafanya nini.
Walinunua ya.
Lakini cha kwanza wamenusa kwamba kuna hatua ambazo hazikuwa za kiusalama kwa washabiki wa Kenya na hakukuwa na namna ya kupambana nao kwa sababu walikuwa ni maelfu kwa maelfu. Kwa hiyo tunapohamasisha watu kwenda uwanjani, tuhamasishe na kufuata usalama pia, kwa sababu haina maana kusifika kuujaza uwanja lakini unafanya vurugu.
Alafu mnafanya vurugu.
Kuna usemi mmoja wanasema, falsafa inasema the means versus the end, yaani kwamba tukio la mwisho dhidi ya njia ya kupata tukio hilo.
Okay.
Ukisoma habari unakutana nalo hilo, yaani kwamba mimi nataka nipate dhahabu, kwa hiyo kitakachonifanyisha niipate dhahabu haijalishi. Ndicho walichokifanya washabiki wa Kenya, kwamba wao ni lengo lao ni kuujaza uwanja, wanataka wafike uwanjani, lakini njia ya kufika uwanjani wanayotumia haikuwa sio.
Wanayotumia ndio inakuwa sio.
Kwa hiyo Tanzania kama ambavyo tumekuwa tukifahamika kwa busara nyingi sana, hekima na furaha na uungwana, nadhani ndio njia pekee ambayo itatufikisha nchi ya ahadi.
Sawa, na wakati huu hapa naambiwa muda wetu tayari umekwisha kutupa mkono. Niweze kutoa shukrani kwako James Tupatupa kwa taarifa hizo za kimichezo. Asante sana Remmy Mbowa, asante sana. Tumeongea masuala ya kisiasa, lakini pia Chip in kidogo kwa ajili ya michezo.
Shukran.
Uko
Kabisa.
Ya.
vizuri, nashukuru. Nimshukuru sana director wetu Marcel Kitabu. Kwa upande wa director pia kule tunaye Ezra Kaaya.
Mwanapedia
Nani?
Joseph Mwanahapa.
Mwana hapa hatuwezi kumsahau kabisa, lakini pia mwenzetu Samsa Sale ambaye tumekuwa naye tangu asubuhi anaendelea na mapambano ya shughuli nyingine hapa hapa mjengoni.
Yes.
Kwa hivyo nasema asante. Naitwa Sofia Kesi, mpaka tena kesho muda na wakati kama wa leo tutakuwa pamoja ndani ya Clouds 360. Asante sana.